Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Leo bwana mjini bwana, tuko na dada wa taifa ambaye of course amekuwa akitoa news mbalimbali kuhusiana na macelebrity tofauti tofauti, na amekuwa akifunguka siri nyingi ambazo ziko behind the scene kuhusiana na hawa macelebrity ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye industry tofauti tofauti, kwenye industry ya music, lakini pia uigizaji wa movie na vitu kama hivyo, uchekeshaji na vitu kama hizo. So leo bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa dada wa taifa na wengi wakimjua kwa jina la Mange Kimambi, ameweza kuchafua hali ya hewa kwelikweli, na ukisikia Mange Kimambi kachafua hali ya hewa, basi ujue ameweza kuweka wazi jambo zito ambalo of course watu wengi walikuwa hawalijui, hawajaweza kusanuka kuweza kuhusiana na issue fulani. So kuna biggest issue ambayo imeweza kuibuka ni kutokana na kwamba kuna hii couple ya hawa macelebrity wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course bwana amekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii na kufanya vizuri kwenye kila idara ambayo wanakuwepo, kwenye engo ya muziki, lakini pia na kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, lakini pia kwenye biashara ambazo wamekuwa wakiwekeza na vitu kama hivyo, wamekuwa wakifanya vizuri sana sana mpaka hivi sasa. Lakini kwenye issue ya mapenzi huwa kuna jambo ambalo liliweza kuibuka hivi karibuni, takriban wiki moja limepita baada ya Zuchu kuweza kuanika wazi kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz, hahitaji kuweza kurudiana naye, na muda huu anahitaji kuweza kuwekeza nguvu yake kubwa sana kuweza kuhakikisha anaufanya muziki wake uweze kufika katika level ya hali juu. Lakini at the end of the day bwana, tukaja kuona mambo bwana imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu idadi kubwa ya watu imeweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kufanyika siku ya jana, usiku wa jana ambao of course Zuchu aliweza kufanya kama ndo usiku wake wa kumbukizi yake ya kuzaliwa. Kumbuka kwamba amezaliwa tarehe 22, lakini akaona it's better kuweza kuisogeza mpaka tarehe 23 hapo night, ambako of course siku huu bwana walienda kupari na vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz alikuwepo pale eneo la tukio, lakini pia Juma Jux, lakini pia DJ Vaseline la Baba Levo na wasanii wengine tofauti tofauti ambao of course walijumuika kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Zuchu. Lakini mambo ambayo yaliweza kuendelea pale ndio ambayo ameweza kuja kudedicate kwamba wameweza kurudiana na Diamond Platnumz na kuachana hawa watu, basi haiwezekani kwa namna moja au nyingine. So Mange Kimambi bwana, kutokana na situation hiyo ambayo imeweza kutokea, ameamua kuweza kufunguka siri nzito ambazo of course imeweza kujificha behind the scene, ambazo watu wengi of course hawakuweza kuzisanukia au kuweza kuzijua, ambazo of course zimeweza kumsababisha Zuchu bwana kuweza kuonekana kwamba amekuwa ni in and out, yani kwamba kuna wakati ambao anataka kuondoka kwenye mahusiano au kwenye maisha ya Diamond Platnumz, lakini kuna at the end of the day bwana anarudi tena katika maisha ya Diamond Platnumz na anazidi kuendelea kuwa wapenzi, kwa sababu sio mara ya kwanza kuweza kugombana naye. Kuna kipindi ambacho of course aliweza kuondoka kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kuchukua kila kitu ambacho alikuwa nacho na vitu kama hivyo, lakini tukaja kumuona tena ameweza kurudi na kuweza kurejea, na of course na this time around tena tumeweza kuona ameweza kuandika ujumbe mzito sana kwa kuweza kuachana na Diamond Platnumz, lakini zimepita tu siku chache tumeweza kuona tena wako pamoja na anaendelea ku roll up. So kuna kitu gani ambacho kipo ambacho of course Diamond Platnumz inawezekana ameweza kumfanyia Zuchu na of course kimeweza kumfanya kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana, kiasi cha kwamba hawezi kumsahau Zuchu kwa namna moja au nyingine. So hii ni moja kati ya case study ambayo imekuwa ni kubwa, na Mange Kimambi ameamua kuweza kuwasanua watu kwa kuweza kuweka siri hii wazi na kuweza kuimwaga hadharani, na of course idadi kubwa watu imeweza kushangazwa, akiwemo pia mama yake na Zuchu ambaye of course alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye anamuonya sana Zuchu kuweza kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu anaamini dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz kwenye kumtimizia ndoto hizo kwa hivi sasa ni ngumu, kwa sababu tayari yuko na watoto ambao aliweza kuwapata kwa wazazi wenza wawili ambao of course ni Zari na Tanasha Donna. Kwa upande wa Zari ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So it means tayari kipengele cha watoto yuko nacho, lakini pia familia kubwa ambayo yuko nyuma yake, nikimaanisha kuanzia wazazi wake, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao of course wana depend chakula chao kipo kwa Diamond Platnumz. So hiyo inadhihirisha kwamba yuko na full team ambayo ni kubwa, ambayo inampa majukumu makubwa. Lakini tumeweza kuona idadi kubwa ya wanawake wengi ambao of course wamekuwa wakiwish kutaka ku date na Diamond Platnumz. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo of course mambo yamekuwa ni mengi sana kwa upande wake, na amekuwa akimtengenezea mazingira fulani hivi ambayo yanakuwa ni hadi kwa asilimia kubwa sana. So Mange Kimambi ameamua kuweza kuweka wazi ya kwamba Zuchu bwana amekuwa akiona kwamba gepo ambalo ataliacha litashindwa kuweza kube fixed na mtu yoyote yule, kutokana na kwamba Diamond Platnumz amekuwa akisupport kazi zake za kimuziki. Nje ya kusupport kazi yake ya kimuziki, amekuwa akimsimplifyia maisha yake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu amekuwa akimsupport Kwenye baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya, tofauti akipata mwanaume mwingine ambaye of course atakuwa bado hana ile hadhi na level ya Diamond Platnumz. Lakini kinachomchanganya zaidi ni kwamba akiachana na mtu kama Diamond Platnumz, basi inabidi aweze kumpata mtu ambaye ana status kubwa zaidi ya Diamond Platnumz, yani kama vile ambavyo ilitokea kwa Hamisa Mobetto baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz, kaka kidogo tukaona yuko na mahusiano na Rick Ross ambaye of course ni mtu mwenye status kubwa sana, mtu mwenye fedha nyingi sana kumpea na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na ndio hicho kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana kwa upande wa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau ku comment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.